Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza anne jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, na zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu wa saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi, na pia unaweza kuwaita mabingwa wa mara 28 wa soka la Tanzania, mabingwa watetezi ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Msimu uliopita iliweza kushuhudia wakiweza kung'ara, kutamba Afrika nzima, iliweza kujua mashamsham na mashala yale mashamsham ambayo walikuwa wakiweza kuyafanya, ukiweza kuzunguka na gari lao. Watu wanategemea kwamba msimu huu na pia Yanga wanaweza kufanya hayo makubwa kutokana na kile ambacho wanachokifanya sasa hivi. Yanga na michezo takribani 14 ambapo anaongoza ligi juu ya msimamo kabisa, yupo pale on top, huku ukiweza kushuhudia akiwa anafanya yake kwa kila mchezo. Sasa Yanga baada ya kuweza kutoka kuweza kucheza mchezo mgumu, mchezo dhidi ya Maafande. Hapa nazungumzia Yanga dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ambao ulimalizika kwa bao 1-0, bao pekee, bao la dhahabu dhidi ya hao washikaji, ukiweza kushuhudia Faisal mtoto huyu akiweza kufanya makubwa siku hiyo ya mtanange. Sasa mchezo unaofuata ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Namungo. Yanga ameweza kualikwa kule mkoani Lindi ambapo anakwenda kukutana dhidi ya Namungo, moja kati ya timu kubwa kwa hapa Bongo, naweza kusema moja kati ya timu na zenyewe ni ngumu kweli kweli. Sasa kocha mkuu ameweza kutangaza kikosi chake ambapo golini ataendelea kuweza kusimama si mwingine bali ni Djigui Diarra screen protector. Unafahamu bora wake, moja kati ya bei ya golikipa, wakati mwingine unaweza kaita ni bei kwa sababu anakuwa anapanda paka kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo Yanga muda mwingi wanakuwa na wachezaji. Yanga anapocheza anakuwa na wachezaji 13, sio 12 kama inavyozoeleka ama 11, kwa sababu mtu kama unavyoweza kumuona mtu kama Diarra huwa anasogea kabisa mpaka eneo lile la beki ambapo wanakuwepo ili kuweza kusaidia kupandisha timu. Huku beki namba 2 atakuwepo Djuma Shaban Soda Bemba, baada ya kuweza kutoka kwenye majeraha amekuwa na mchezo mzuri, au ukiweza kushuhudia kwenye mechi ya Tanzania Prison aliweza kuingia na hii ameweza kupewa nafasi ya kuweza kuanza kabisa kwenye kikosi cha kwanza. Huku unazungumzia beki namba 3 ni Lomalisa Mutambala, unafahamu bora wake, moja kati ya beki ambayo mwanzoni watu hawakuweza kuipa macho na masikio, lakini sasa hivi kila mmoja ameweza kushuhudia ubora ambao yuko nao kijana huyu kutoka kule DRC ya Congo. Beki namba 4 amerudi, amerejea ni Dickson Job baada ya kuweza kukosekana katika mchezo uliopita kutokana na kuwa na kadi tatu za njano, lakini sasa hivi yuko safi kabisa kuweza kucheza kwenye mchezo huu muhimu kabisa, mchezo wa kufunga raundi ya kwanza. Huku beki namba 5 atakuwepo si mwingine bali ni Yannick Bangala, unafahamu bora wake, moja kati ya watu muhimu kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kwa hiyo safu ya beki imekamilika. Twende kwenye viungo. Huku ukishuhudia namba 6 atakuwepo Khalid Aucho, nafahamu bora wake, moja kati ya mafundi kweli kweli. Pale namba 6 sasa hivi ameikalia kohoni, watu hawapiti, watu wamekuwa hawawezi kufanya yao. Huku nazungumzia namba 7 anaanza Jezidu Kapel Moloko akiweza kuchukua mikoba hiyo kwenye mchezo huo ili kuhakikisha wanapata matokeo mapema. Huku unazungumzia Namba 8 atakuwepo si mwingine bali ni Faisal Mtoto. Unafahamu bora wake, mchezo uliopita aling'ara, watu wakajua kwamba kweli Feitoto bila Yanga, Yanga wanapaswa kuweza kumshikilia kweli kweli. Huku unazungumzia namba 9 atarudi ama atarejea Fiston Kalala Mayele baada ya kuweza kukosekana katika mchezo uliopita. Mchezo huu unaambiwa yumo ndani. Huku unazungumzia namba 10 atakuwepo Aziz Ki. Unafahamu bora wake, moja kati ya vijana ambao wana manjonjo mengi uwanjani, mashuti makali. Na pia namba 11 atakuwepo BM3 Bernard Morrison, naye pia aliweza kurejea kwenye mchezo wa Tanzania Prison. Hivyo mwalimu kikosi chake kamili ndio hiko.